Ya ajabu, we ni mfalme.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi, ni siku nyingine tena ninakukaribisha kwenye kipindi cha Saa ya Ushindi katika jioni ya leo, ambao Bwana ameikusudia ili apate kuyabadilisha maisha yako. Watu wengi ambao Mungu amewapa kibali kufuatilia kipindi hiki, Mungu amebadilisha maisha yao kwa kiwango kikubwa. Nikuhakikishie mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, na wewe unayefuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi, leo Bwana atagusa maisha yako na kukutendea yote unayoyataka kwa kadri ya nguvu zake ambazo zimekwisha kuachiliwa sasa kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Siku nyingine tena ya baraka, uwe na uhakika ni Mungu aliyenituma nikuletee kipindi hiki cha baraka cha Saa ya Ushindi, na jioni ya leo upo mkono wa Mungu hapo ulipo kukuhudumia. Usiogope, hii ni Saa ya Ushindi. Wajulishe ndugu jamaa na marafiki zako popote walipo, waambie kila kipindi cha baraka cha Saa ya Ushindi kimekwisha kuanza. Mungu atakubariki kwa kazi hiyo njema unaoifanya ya kuwajulisha wengine habari njema za ufalme wa Mungu popote ulipo. Mungu atagusa maisha yako katika jioni ya leo. Nataka tuende tukaanze kwa kufungua kwa maombi, kukaribisha uwepo wa Mungu, alafu kisha tuangalie ujumbe ambao Bwana ametupa katika siku ya leo, ujumbe ambao hatutajutia kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya jioni nyingine tena ya baraka katika siku ya leo ambayo Bwana umenikutanisha mimi na mpendwa huyu popote alipo anapofuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi. Mkono wako ukaguse maisha yake na kumtendea sawasawa na imani yake popote alipo, apate kupokea katika jina la Yesu Kristo. Anahitaji uponyaji, Mungu kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi jioni ya leo akapone kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote popote alipo, chochote anachokitaka ninamuunganisha na mkono wako sasa kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi, akapokee majibu popote alipo, iwe ni baba, iwe ni mama, iwe ni binti ama kijana, popote alipo akapokee katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, kwako hakuna umbali katika jina la Yesu Kristo. Najiunganisha na mtazamaji wangu popote alipo sasa, tunapoenda kwa tafakari maneno yako Mungu, ukapate kumhudumia kila mtazamaji popote alipo, akapate kupokea sasa na imani yake katika jina la Yesu, amen. Pendwa mtazamaji wangu, hii ni saa ya ushindi, ni saa ya baraka, ni saa yako ya kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Uwe na uhakika ni Mungu aliyenituma nikuletea kipindi hiki cha baraka cha Saa ya Ushindi. Tangu kipindi kilipoanza kimegusa maisha ya watu wengi kwa kiwango kikubwa mno, na wengi wamekuwa hawaachi kufuatilia kipindi hiki. Nawe nakuhakikishia katika jina la Yesu, ikiwa ni mara yako ya kwanza, hautajutia kutazama kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Lazima ushinde kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo Mungu amenipa ujumbe wa baraka sana unaosema mambo matatu kuhusu mipaka. Mambo matatu unayopaswa kujua kuhusu mipaka. Mambo matatu kuhusu mipaka. Ngoja nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, watu wengi tumekuwa tujui, lakini katika maisha yetu vitu vinavyotusumbua, kitu kikubwa kinachotusumbua katika maisha yetu ni mipaka. Kuna watu wanateseka, lakini ukijaribu kujiuliza anateseka na nini ajui. Lakini nataka kuambia mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, mipaka imeharibu maisha ya watu kwa kiwango kikubwa mno. Kuna watu maisha yao yameharibika kwa sababu ya mipaka. Na nani aliyeweka mipaka utakuja kujua tukianza kuiangalia maandiko. Lakini nataka nikwambie kwa kifupi, mipaka imeleta shida katika maisha ya watu, kiuchumi, kiafya na katika mambo mengi ya kifamilia. Watu wengi wameteseka kwa kuwekewa mipaka. Mambo ambayo yamekuwa yakisababisha magumu katika maisha yanatokana na mipaka. Kuna watu wamewekewa mipaka pasipo wao kujua. Jioni ya leo Mungu amenituma nizungumze mambo matatu unaopaswa kujua kuhusu mipaka. Na leo Bwana atakuhudumia hapo ulipo. Wewe ambao unateseka na changamoto, unashindwa kujua hizi changamoto zimetokea wapi, kwa nini hili limetokea, kwa nini hili limekuja katika maisha yangu, chanzo chake ni nini? Nimekuja kukwambia mambo matatu kuhusu mipaka, na utajua tatizo lako liko sehemu gani, na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu kuyafungua maisha yako. Mpendwa mtazamaji, uwe na uhakika ni Mungu aliyenituma nikuletea ujumbe huu wa baraka katika jioni ya leo, na hautajutia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nataka tukaangalie jambo la kwanza kuhusu mipaka. Jambo la kwanza kuhusu mipaka. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza, weka mpaka kwa neno la Bwana. Weka mpaka Kwa neno la Bwana. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, weka mpaka kwa neno la Bwana. Jambo hili lina msingi sana. Mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia mambo matatu kuhusu mipaka. Watu wengi tunahangaika na mipaka ya giza iliyowekwa katika maisha yetu. Tunahangaika na mipaka iliyowekwa katika maisha yetu kwa njia za uchawi. Tunahangaika na mipaka iliyowekwa katika maisha yetu kwa njia ya uganga, kwa njia ya nguvu za giza, mapepo ama majini ama roho chafu ama kuzimu imekuwekea mipaka. Watu wengi tumekuwa tukihangaika na roho hizo kwa sababu hatujajua kwamba tunapozungumza kwa habari ya mipaka ni neno la kiroho. Kumbe kila mmoja anapaswa kulijua neno hili, na kwa sababu hiyo lazima ajue siri hii ya kuweka mipaka katika maisha yake kwa neno la Bwana. Weka mipaka katika maisha yako mpendwa mtazamaji. Maana yake ni kwamba usipoweka mipaka utawekewa mipaka. Usipojua siri hii, maana yake anayejua siri hii ataifanyia kazi na ataharibu maisha yako. Na ndio maana nimekuja kukwambia mambo matatu ya msingi unaopaswa kujua kuhusu mipaka. Jambo la kwanza, weka mipaka katika maisha yako kwa neno la Bwana. Angalia neno linasema katika kitabu cha Hesabu. Tuangalie kitabu cha Hesabu mlango wa 22. Angalia neno linasema hivi: Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yenye nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza ama kuliongeza. Angalia, hili ni neno la Balaamu. Balaamu alikuwa ni nabii anayefanya kazi kwa kutumia nguvu za giza. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ni mganga wa kienyeji. Balaki alikuwa ni mfalme anayetawala katika nchi ya Midian ambayo Mungu alikwisha kuwamilikisha taifa lake takatifu la Israeli. Wakati Balaki alipoona Israeli imekusanyika kwa wingi kuelekea katika ufalme wake, akaogopa, akapata shida, akasema nifanye nini kuangamiza watu hao? Akatafuta mganga mwenye nguvu ambaye ni Balaamu. Akatuma watu kwa Balaamu, akamwambia Balaamu aje awalaani watu hao, maana yake afanye uganga kuharibu nguvu zinazowasaidia hawa watu. Balaamu alipopima kwa vyombo vyake vya kichawi, akaona kuna nguvu kubwa inayosimama na watu hawa. Anamwambia Balaki mtumishi, anamwambia watumishi wa Balaki waliotumwa kupeleka ujumbe kwamba Balaki anamwita Balaamu apate kumlaania taifa la Israeli. Anamwambia hivi, anamwambia Balaamu anazungumza. Kumbuka huyu ni mganga wa kienyeji, ni mchawi anayejua kufanya mambo ya kichawi kuharibu maisha ya watu, anayejua kufanya mambo ya kiuganga kukwamisha maisha ya watu. Ndio maana ninakwambia mpendwa, usipokuwa umeweka mipaka katika maisha yako kwa neno la Bwana, kuna watu wataharibu maisha yako. Na ndio maana Balaki alijua siri kwamba waganga wanaweza kuharibu maisha ya watu, wanaweza kuharibu nguvu zinazozuia mtu asiweze kupata majanga, na akamloga na akafanikisha anachokitaka. Balaamu anamjibu Balaki, anamwambia Balaki, Balaamu anajibu akamwambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana. Siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana. Kumbuka haya ni maneno ambayo anazungumza Balaamu, yule aliye mchawi, mjuzi wa mambo ya kichawi. Anamwambia Balaki, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana. Ndio maana nimekuja kukwambia mpendwa mtazamaji wangu, tunapozungumza mambo matatu ya msingi kuhusu mipaka, lazima ujue kujiwekea mipaka kwa neno la Bwana. Jiwekea mipaka kwa neno la Bwana, kwa sababu wachawi wanapokuja kuangalia namna ya kufanya mabaya katika maisha yako, wanaangalia ni nguvu gani inayokusaidia. Wanaangalia ni nguvu gani inayokusaidia. Wakikuta kuna nguvu ya neno la Mungu katika maisha yako, nataka nikuhakikishie hakuna mchawi atakaye kufanyia mambo ya kichawi, hakuna mwanga atakaye kuangia, hakuna pepo litakalo kufanyia uharibifu wa namna yoyote. Kwa nini? Kuna mpaka umewekwa. Kuna mpaka umewekwa. Tunapozungumza kwa habari ya neno la Bwana, watu wengi wanapata shida. Mtumishi anasema niweke mpaka kwa neno la Bwana. Neno ni nini? Nataka nikwambie neno ni Yesu mwenyewe. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwapo na neno, naye neno alifanyika mwili, akaja kwetu tukauona utukufu wake. Kumbe tunapoweka mpaka wa neno la Bwana, maana yake tumempa Yesu mamlaka ya kuwa mlinzi mkuu wa maisha yetu.
Ndio maana ninakwambia mambo matatu ya msingi unayopaswa kujua. Jambo la kwanza, weka mpaka, mpendwa mtazamaji wangu, kwa neno la Bwana. Acha kuhangaika kutafuta mipaka, kujiwekea mipaka, kujilinda kwa vitu ambavyo havitakusaidia. Katika maisha yetu kila mmoja anaishi kwenye nyumba, lakini ndani ya nyumba zetu kuna mipaka. Na wengi tumeweka mipaka kwa jinsi ambavyo tunajua kwamba mipaka itatusaidia kutupa ulinzi, mtu asivamie katika maeneo yetu ama kuchukua sehemu ya eneo lako. Lakini katika ulimwengu wa leo watu wengi hatujaweka mipaka ili adui asivamie kuharibu maisha yako. Mpendwa, umepata kibali cha kuwa na mke mzuri, umepata kibali cha kuwa na mume mzuri, umepata kibali cha kuwa na watoto wazuri, umepata kibali cha kwenda elimu, kusoma shule, kupata elimu nzuri, elimu ya juu ya chuo kikuu, lakini hujaweka mipaka dhidi ya hivyo ambavyo Mungu amekubarikia katika maisha yako. Hujaweka mpaka kwa neno la Bwana kulinda ulivyo navyo, kulinda ndoa yako, kulinda watoto wako, kulinda biashara yako, kulinda kazi yako. Kwa sababu hiyo adui anapotaka kuharibu biashara yako anaenda kwa waganga, waganga wanafanya uganga, maisha yako yanaharibika. Unashangaa ghafla ulikuwa unafanya kazi nzuri, lakini kazi yako imeharibika. Unashangaa ghafla ulikuwa na mume wako mzuri, lakini mume amebadilika, amekuwa ni mtu asiyefaa. Unashangaa ghafla watoto wamebadilika, na ulikuwa na watoto wazuri na ulimwomba Mungu akupe watoto. Kwa sababu hujaweka mpaka kuzuia nguvu za giza zisiingie kuharibu maisha yako. Angalia, Baraki alijua siri, ili nipate kuiangamiza, nipate kuangamiza wana wa Israeli, lazima nitafute mganga mwenye nguvu. Akaenda kwa mganga anaitwa Balaamu ili apate kuwalaani, manake kuwaroga Israeli kwa maneno yake. Lakini Balaamu alipojaribu kuangalia katika njia zake za kichawi, akakuta kuna nguvu kubwa ya neno la Mungu. Baraki anasema siwezi kuvuka mpaka wa neno la Bwana. Pendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia siri ya mambo haya unayopaswa kujua kuhusu mipaka. Weka mpaka kwa neno la Bwana, itakusaidia. Ukiweka mpaka katika jina la Yesu, nataka nikuhakikishie hakuna adui atakayevamia katika himaya yako na kufanya uharibifu wa namna yoyote. Ngoja nikuonyeshe jambo la pili, muda wangu haunitoshi. Jambo la pili, kataa giza kukuwekea mipaka. Neno linasema katika kitabu cha Mika mlango wa 7 mstari wa 11, anasema ni siku ya kujengwa kuta zako, siku hiyo mpaka utasogezwa mbali, mpaka utasogezwa mbali. Angalia katika pointi ya kwanza tumeona namna ambavyo Balaamu anasema siwezi kuvuka mpaka wa neno la Bwana. Maana yake Balaamu anazungumza kwamba Mungu amewawekea mipaka watu wake. Lakini jambo la pili tunalopaswa kulijua ni kwamba kataa giza kukuwekea mipaka. Maana yake alichokuwa ametumwa Balaamu ni kuweka mpaka kwa Israeli wasipate kuongezeka, kwa Israeli wasipate kufanikiwa, kwa Israeli wasipate kushinda vita dhidi ya jeshi la Midian ambalo Baraki alikuwa mfalme juu ya jeshi hilo. Ndio maana nimekuja kuambia jambo la pili unalopaswa kujua kuhusu mipaka. Kataa giza lisiweke mipaka katika maisha yako. Na wakati nikwambia mpendwa mtazamaji wangu, katika mambo ambayo watu wengi wanahangaika nao leo hii ni mipaka. Jaribu kuyachunguza maisha yako. Asilimia kubwa watu wengi wanahangaika na mipaka pasipo wao kujua. Wamewekewa mipaka kwenye eneo la uchumi, wamewekewa mipaka kwenye eneo la uzao, wamewekewa mipaka kwenye eneo la kuongezeka kimaisha. Na ndio maana unakuta mtu anazuiwa asifunge ndoa. Unakuta familia, binti wa kwanza hajaolewa, binti wa pili hajaolewa, binti wa tatu hajaolewa, ama wakizaa wanazaa nje ya ndoa. Kwa sababu gani? Wamewekewa mipaka kwa nguvu za giza. Maanake giza limefanyika mipaka kuzuia hatima za maisha yao. Kuna watu leo hii wanapata kazi nzuri, wanaenda wanafanikiwa, wanapata kazi, lakini kwa sababu ndani ya kizazi chao kuna mipaka ya kutokufanikiwa, anashangaa ghafla anafukuzwa kazi. Anaanza kuhangaika kuomba kwamba oh, mimi nataka msaidieni jamani, niombeni, niombeni. Kumbe kuna tatizo liko ndani ya kizazi chao, kuna mipaka imewekwa na giza ndani ya uzao wao kuharibu mafanikio. Hakuna atakayefanikiwa. Wako watu wengi sana wamenipigia simu wakizungumza matatizo kama haya. Ninapowasikiliza ninajua chanzo ni nini. Chanzo ni kushughulikia roho iliyosimama ya giza kuweka mipaka. Na ndio maana ninajaribu kukwambia mpendwa, kataa giza kukuwekea mipaka kwenye maisha yako. Mipaka ya kiuchumi iharibu kwa jina la Yesu Kristo. Mipaka iliyowekwa ya kiafya ya kwamba nyinyi hamtakuwa na afya. Unakuta mtu baba amekufa na presha, watoto wanateseka na presha ama kisukari. Ni magonjwa yaliyopandikizwa kwa njia za giza ndani ya kizazi fulani. Pendwa, nimekuja kukwambia mambo matatu ya msingi unayopaswa kujua kuhusu mipaka. Jambo la kwanza nimekwisha kukwambia pendwa mtazamaji wangu, weka mipaka kwa neno la Bwana.
Lakini jambo la pili, kataa giza kukuwekea mipaka. Usipoweka mipaka, giza litakuwekea mipaka. Kuna watu wengi sana wamewekewa mipaka. Wamewekewa mipaka. Anashangaa ghafla maisha yake yamebadilika. Anashangaa ghafla mambo yake yameharibika. Anashangaa ghafla mipango yake imeharibika. Akijiuliza kwa nini imekuwa hivi? Kumbe kuna mipaka. Adui ameweka mipaka katika maisha yako kinyume na matarajio. Umekuwa ukihangaika, unatafuta msaada, hujui nini kimetokea, lakini chanzo ni mipaka. Umewekewa mipaka. Mpendwa mtazamaji wangu, anza kuyachunguza maisha yako. Mipaka imewekwa katika eneo gani? Wengine wamewekewa mipaka kiafya, wasiwe na furaha. Unamkuta mtu amefunga ndoa tu, anaingia kwenye ndoa, ghafla tatizo linajitokeza, anakuwa ni mtu wa kuugua, hana furaha ya ndoa, maisha yake yamekuwa ni ya mateso. Linatoka ugonjwa huu unakuja ugonjwa mwingine. Maana yake amenyimwa furaha ya ndoa, amewekewa mipaka katika eneo la afya, amewekewa mipaka kwenye eneo la uzao. Kuna mtu amenipigia simu, ana zaidi ya miaka 10 anatafuta watoto. Ni kwa sababu ameweka mipaka, sio kwa sababu ni mapenzi ya Mungu asiwe na mtoto. Pendwa, angalia maisha yako, kuna wapi umewekewa mipaka? Ndio maana nimekuja kuambia jambo la pili, kataa giza kuweka mipaka. Usipokataa, maana yake giza litakuwekea mipaka. Likikuwekea mipaka, maana yake limeharibu maisha yako. Chochote unataka kufanya hakiendi mbele. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mika, ni siku ya kujenga kuta zako. Siku hiyo mipaka itasogezwa mbali. Maana yake giza, mipaka iliyoweka katika maisha yako itasogezwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na ndio maana Mungu amenituma nizungumze mambo matatu ya msingi kuhusu mipaka, ili wewe mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, upate kupata msaada wake Mungu. Jambo la tatu, pendwa mtazamaji wangu, jambo la tatu, tambua nguvu ya upendo wa Mungu. Jambo la tatu, nguvu ya upendo wa Mungu. Nataka nikuonyeshe kitu kutoka kitabu cha Warumi. Angalia neno linasema kwenye kitabu kile cha Warumi 8 mstari wa 35. Neno linasema hivi: ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au ni uchi au hatari au upanga? Ndio maana nimekuja kuambia mambo matatu. Jambo la tatu, tambua nguvu ya upendo wa Mungu. Ukitambua nguvu ya upendo wa Mungu, nataka nikuhakikishie hautaona kama kuna nguvu ya mipaka itakayoweza kuzuia maisha yako. Ukitambua nguvu ya upendo wa Mungu, Biblia inasema ni kitu gani kitakachotutenganisha na upendo wa Kristo? Kitu gani kitakachotutenganisha na upendo wa Kristo? Kitu gani kitakachotutenganisha na upendo wa Kristo? Angalia, maandiko anazungumza mambo magumu yaliyoandikwa hapa. Anasema jambo la kwanza, je, ni dhiki? Anasema jambo la pili, je, ni shida? Anasema jambo la tatu, adha. Anasema jambo la nne, njaa. Anasema jambo la tano, uchi. Anasema jambo la sita, hatari. Anasema jambo la saba ni upanga. Adui yako ameweka kitu gani kuweka kama mpaka wa kufanya usiuone upendo wa Mungu? Nataka nikuhakikishie hapo ulipo, haijalishi umeteseka na shida yako kwa muda gani, haijalishi umeteseka na changamoto yako kwa muda gani, bado upendo wa Mungu unaweza kukusaidia kukutoa katika mipaka uliyopandikizwa katika maisha yako. Biblia inasema kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Pando gani limepandwa katika maisha yako? Mpendwa, neno linasema ni kitu gani kitakachotenganisha na upendo wa Mungu? Maana yake hapo ulipo, chochote kilichozuia maisha yako usiuone upendo wa Mungu katika maisha yako, Biblia inasema hakuna kitakachotuzuia tusiuone upendo wa Mungu. Chochote kilichosimama na maisha yako kitaharibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ndio maana Mungu amenituma nikwambie mambo ya msingi kuhusu mipaka. Mambo matatu ya msingi kuhusu mipaka, kuhusu mipaka, kuhusu mipaka. Pendwa, anza kuyatafakari maisha yako. Unateseka kwenye changamoto aina gani? Biblia inasema ni kitu gani kitakachotufanya tusiuone upendo wa Mungu? Hapo ulipo ni kitu gani kinachokuzuia usimwone Mungu katika maisha yako? Usimwone Mungu katika maisha yako. Unapita kwenye tatizo la namna gani? Ndicho ambacho mwandishi anazungumza. Unapita kwenye changamoto namna gani? Ndicho ambacho mwandishi anatueleza. Ni kitu gani hicho ambacho kinaumiza moyo wako hata useme Mungu hayupo? Ni kitu gani hicho ambacho kinakukosesha raha hata useme hili sijui kama Mungu anaweza kunisaidia? Ndicho ambacho Mungu anazungumza. Kuna watu wanapita kwenye changamoto za njaa, kukosa uchumi, kuendesha maisha yake kwa furaha. Kuna watu wanapita kwenye changamoto za kazi. Kuna watu wanapita kwenye changamoto za ndoa. Nataka nikwambie, neno linasema hakuna kitu kitakachotufanya tusiuone upendo wa Kristo katika maisha yetu. Hata hilo lililoko katika maisha yako litaondoka katika jina la Yesu jioni ya leo. Uwe na uhakika ni Mungu aliyenituma. Ni Mungu aliyenituma. Saa hii nataka tukaingia kwenye maombi. Lakini kabla sijaingia kwenye maombi, nataka nikushirikishe kitu cha baraka ambacho Mungu amenipa. Jambo la kwanza, andika. Andika.
Chukua simu yako, andika kwenye eneo lako la message, andika ujumbe huu ninataka kuelekeza. Andika kwamba ninaondosha mipaka yote katika maisha yangu niliyowekewa na maadui. Ninaondosha mipaka yote iliyowekwa kwenye maisha yangu. Andika neno hilo, alafu tuma kwenye namba 0718 47 29 49. Lakini tuma pia kwenye namba 0749 25 93 22. Andika ujumbe wako, andika kwamba ninaondosha mipaka yote katika maisha yangu. Ukishaandika ujumbe huo, tuma sadaka yako pia. Mshukuru Mungu kwa ibada hii ya leo. Tuma sadaka yako, mshukuru Mungu. Alafu tunaingia kwenye maombi. Tunapopata ujumbe huu wa wimbo kutoka kwa mwimbaji ambaye tumepata kibali kuwa naye katika jioni ya leo, tutaingia kwenye maombi. Ukishaandika amini, mkono wa Mungu unaanza kukuhudumia hapo ulipo. Nguvu za Mungu zimeachiliwa kwenye lango la nyumba yako, zimeachiliwa kwenye lango la biashara yako. Popote ulipo, mkono wa Mungu umekwisha kuachiliwa. Andika, uwe na imani, ni Mungu aliyenituma, wala si mimi nitakayekusaidia, ni Mungu atakayekusaidia kuondosha mipaka iliyopandikizwa kwenye maisha yako. Mipaka ya magonjwa itaondoka kwa jina la Yesu. Mipaka ya umaskini, mipaka ya ziki, mipaka ya shida, mipaka ya matatizo, chochote kilichopandwa na adui kwenye maisha yako kitang'olewa. Ndivyo neno ambalo linasema katika jina la Yesu Kristo. Anza kuandika, tuma message yako kwa ujasiri. Amini, Mungu atagusa maisha yako. Lakini ukisha tuma, tuma pia sadaka yako kumshukuru Mungu popote ulipo. Mungu akubariki.
Kama unahitaji uwepo wa Roho, mwambie uwepo wa Roho, wa Roho. Oh, shuka na nguvu Roho utushuki, shuka na nguvu zako Roho utushuki. Hey, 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 shuka Roho na nguvu zako. Mwambie, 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 mwambie.
Mpendwa mtazamaji, endelea kutuma message yako. Andika, ninaondosha mipaka. Kumbuka, tungelikuwa tuko karibu ningekwambia sema kile ambacho Mungu anataka akufanyie. Lakini kwa sababu uko mbali, ndio maana nimekwambia andika message yako. Jiunganishe na nguvu iliyoachiliwa kupitia madhabahu ya Saa ya Ushindi. Kumbuka, mkono wa Mungu huko hapa kukuhudumia. Sasa ninapotamka maneno haya, mkono wa Mungu unagusa maisha yako. Ninaona katika jina la Yesu kuna mtu anafunguliwa katika roho za mapepo. Kuna mtu anafunguliwa na roho za vifungo vya giza, vifungo vya kiuchawi. Maneno ya laana yaliyotamkwa katika maisha yake yanaharibiwa sasa. Mkono wa giza uliosimama kwa ajili ya maisha yake, kuharibu ndoa yake, kuharibu furaha yake, kuharibu amani yake, kuharibu kazi yake, kuharibu biashara yake. Ninaona mkono wa Mungu unaharibu hizo nguvu za giza mahali ulipo. Mkono wa Mungu unakugusa hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama umeketi, mpendwa mtazamaji wangu, simama, amini Mungu anakuhudumia hapo ulipo. Nyosha mkono wako, elekeza kwenye TV. Mkono wa Mungu umeachiliwa kwako. Sasa ninapotamka katika jina la Yesu, kuna nguvu inakugusa hapo ulipo. Likandarabosaka kolandarabosaya likandarabosekere mandala mayando. Kuna mkono wa Mungu unagusa maisha yako. Vifungo vya giza vinakatika katika jina la Yesu. Roho za kipepo zinapigwa na kuharibiwa katika jina la Yesu. Moto unalipua kila kazi ya kipepo iliyosimama kinyume nawe, kuharibu maisha yako, kuharibu mafanikio yako, kuharibu kazi yako, kuharibu biashara yako. Mkono uliotumwa kwa njia za kichawi unateketezwa na moto wa Roho Mtakatifu popote ulipo. Moto wa kimbingu unagusa maisha yako, unateketeza katika jina la Yesu. Kila kazi za nguvu za giza zinaharibiwa sasa, zinateketezwa. Mkono wa Mungu unagusa maisha yako, mkono wa Mungu unagusa kazi yako, unagusa biashara yako, unagusa ndoa yako, unagusa kazi yako. Chochote kilichosimama Kinyume na hatima yako katika jina la Yesu. Ninaachilia moto usiozimika. Moto unapita kwenye lango la nyumba yako, moto unapita kwenye lango la biashara yako, unapita hapo ulipo. Pendwa mtazamaji, kuna mkono wa Mungu umeachiliwa katika jina la Yesu. Likandara bosaka limandara mayando kolanda rabasaya, moto unapita katika jina la Yesu. Nguvu za giza zinaharibiwa katika jina la Yesu. Mkono uliosimama kinyume nawe unaharibiwa katika jina la Yesu. Ninaona biashara yako inaachiwa, ninaona kazi yako inaachiwa, ninaona mwili wako unaachiwa. Magonjwa yaliyopandikizwa kwa giza yanaharibiwa sasa na kuteketezwa kwa moto katika jina la Yesu. Pokea uponyaji wa kansa, pokea uponyaji wewe unateseka na kansa, pokea uponyaji wewe unateseka na kisukari, pokea uponyaji wewe unateseka na presha, pokea uponyaji wewe unateseka na HIV. Kila aina ya ugonjwa uliopandikizwa na adui kwenye mwili wako unang'olewa sasa katika jina la Yesu. Uponyaji umeachiliwa kwako. Pendwa mtazamaji, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea ushindi. Wewe unateseka na vita kwenye eneo lako la kazi, katika jina la Yesu ninakutamkia, maadui zako wanapigwa, maadui zako wanaharibiwa. Yoyote aliyesimama kinyume nawe anateketezwa kwa jina la Yesu. Pendwa mtazamaji, mkono wa Mungu umeachiliwa hapo ulipo. Mkono wa Mungu umeachiliwa hapo ulipo. Nguvu za Mungu zimeachiliwa hapo ulipo. Kuna mkono wa Mungu hapo ulipo kuharibu kazi zote za kipepo, kuharibu kazi zote za kichawi. Chochote kilichosimama kinyume nawe kinaharibiwa sasa. Nguvu za Mungu ziko hapo ulipo, usiogope. Endelea kutuma message yako. Andika, ninaondosha milima yote, ninaondosha, ninaondosha, ninaondosha mipaka yote iliyopandikizwa na maadui zangu kwenye maisha yangu. Endelea kutamka hapo ulipo. Ukiwa umeandika message yako, endelea kutamka. Jiunganishe na nguvu hii. Jiunganishe na nguvu hii iliyokwisha kuachiliwa. Hapo ulipo mkono wa Mungu unakugusa. Hapo ulipo mkono wa Mungu unakuhudumia. Hapo ulipo mkono wa Mungu unagusa maisha yako, unagusa watoto wako. Chochote kilichosimama kinyume na watoto wako, kilichosimama kinyume na elimu zao, kinaharibiwa kwa jina la Yesu. Mikono ya wanadamu, maneno ya wanadamu, kazi za giza, kazi za kichawi zinateketezwa kwa jina la Yesu. Vifungo vilivyofunga maisha yako usipate kufanikiwa, vilivyofunga mwili wako, vilivyofunga tumbo lako usipokee watoto katika jina la Yesu. Vifungo vya kichawi vinakatika, moto unapita kuteketeza kila kifungo cha kichawi, kila kifungo cha kichawi, kila kifungo cha nguvu za giza. Mikono ya giza inaharibiwa na kuteketezwa. Mkono wa Mungu unakuhudumia hapo ulipo. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea ushindi, mpendwa mtazamaji wangu. Tutaendelea na maombi, tutaendelea na maombi, lakini wakati huu nataka nikukumbushe, endelea kutuma sadaka yako. Endelea kutuma sadaka yako ya kumshukuru Mungu kupitia kipindi hiki cha baraka cha Saa ya Ushindi. Tuma sadaka yako kwenye namba 0718 47 29 49. Ni namba ya Tigo Pesa. Tuma sadaka yako, mwambie Mungu asante, mipaka imeharibiwa katika maisha yangu. Lakini pia tuma kwenye namba 0749 25 93 22. Ni namba ya M-Pesa. Tuma sadaka yako, mwambie Mungu asante. Pendwa, jiunganishe na nguvu hii iliyokwisha kuachiliwa. Hapo ulipo kuna mkono wa Mungu unakuhudumia. Mwambie Mungu asante, nimeshinda vita. Mwambie Mungu asante, nimepokea. Mwambie Mungu asante, giza limeharibiwa. Mwambie Mungu asante. Hapo ulipo tuma sadaka yako, jiunganishe na nguvu iliyokwisha kuachiliwa. Hapo ulipo kuna mkono wa Mungu unakuhudumia. Kuna nguvu za Mungu zimeachiliwa kwako, zinatenda kazi kuharibu mikono ya wanadamu. Tuma sadaka yako, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa kupokea katika jioni ya leo. Wakati huu nataka nikaombe na yule ambaye hajaokoka ama uliokoka ukarudi nyuma. Nataka umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amini. Ukimpokea Yesu Kristo atakusaidia kuondoa mipaka katika maisha yako. Ikiwa hujaokoka na unajua kabisa hujaokoka, tamka maneno haya, fuatisha maneno haya ninayokuelekeza sasa ninapokwenda kuyatamka. Sema: Bwana Yesu, jioni ya leo nimekubali kukupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakataa utawala wa giza katika maisha yangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakukiri wewe Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Badilisha sasa maisha yangu ili yapate kukupendeza wewe kuanzia sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo, futa jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Naomba neema yako Yesu Kristo ipate kuingia ndani yangu na kuyabariki katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo maisha yangu yakawe maisha yaliyobarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Pendwa mtazamaji, ulifuatisha maneno hayo, amini Mungu amekupokea na sasa hautakuwa kama ulivyokuwa mwanzoni. Wewe ni mtu mpya ndani ya Yesu Kristo. Nataka nikutamkie baraka.
Tunapohitimisha kipindi hiki, Mungu akubariki wewe ulifuatilia kipindi hiki tangu tulipoanza hata sasa tunapohitimisha. Mkono wa Mungu ukasimame juu yako kukutetea, kukufanikisha, kukunyoshea mapito yako, na chochote kibaya kisipate kukuzuru, chochote kitokacho na giza kisipate kuharibu maisha yako. Mungu akakuhudumie na kuyatenda yote unayoyataka katika maisha yako kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, kumbuka hii ni Saa ya Ushindi, inapatikana kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili jioni na marudio yake Jumapili saa 9 kamili mchana kupitia televisheni yako ya baraka ya Star TV. Mungu akubariki, uwe na jioni njema ya baraka. Usisahau, kama hujatuma sadaka yako, tuma sadaka yako ya kumwambia Mungu asante. Uwe na uhakika ni Mungu aliyenituma na atakuhudumia. Ukimwambia asante, maana yake umeshukuru, mkono wake hautaondoka katika maisha yako. Mungu akubariki, uwe na jioni njema ya baraka. Tukutane tena juma lijalo katika kipindi cha Saa ya Ushindi.
Hakuna.